Tupo katika bandari ya Kasanga kusini kabisa mwa ziwa Tanganyika, ambapo ni bandari ya mwisho kwa upande wa Tanzania. Baada ya hapa, hapo mbele ni Mpulungu katika nchi ya Zambia na ndio mwisho mwa ziwa Tanganyika. Bandari ipo katika wilaya ya Kalambo katika mkoa wa Rukwa na ni bandari muhimu sana kimkakati wa biashara kama mamlaka ya usimamizi wa bandari na nchi kwa ujumla. Inahudumia ukiacha mkoa wa Rukwa, lakini baadhi ya maeneo ya Katavi yanahudumiwa na bandari hii. Kadhalika mkoa wa Mbeya, Songwe na nayo pia inahudumiwa kwa kupitia bandari hii. Kwa mfano hapo kwa sasa hivi tuna shehena kubwa ya saruji kutoka kiwanda cha Mbeya Cement na inapita katika bandari hii kwenda katika nchi za Kongo na Burundi. Mtaona kwamba bandari hii ina gati la mita 20 tu, lakini mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kwa niaba ya serikali hii ya awamu ya tano inafanya mradi wa kuongeza gati ambalo tutaongeza mita 100 zaidi kufikia mita 120 na hivyo kuweza kuhudumia meli angalau tatu kwa wakati mmoja kwa meli zinazofunga hapa. Na pia katika mradi huu tunaofanya ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 4.7 utahusisha pia uwekaji wa sakafu ngumu pale tunasema pavement, ambapo kwa sasa hivi ukiona hali ilivyo kuna vumbi na kwa wingi wa magari yanayokuja hapa na uzito wake unafanya hali ya utendaji kidogo kuwa sio nzuri. Kwa kutambua hilo, tunafanya pavement pale ya heavy duty kwa ajili ya kuhudumia shehena zilizopo. Nafikiri mmeona pia kuna makaa ya mawe ambayo tunahudumia, lakini pia tutahusisha na ujenzi wa nyumba za wafanyakazi na pia tutahusisha sehemu ya kupumzika abiria na pia ghala la kuhifadhi mizigo. Utaona kwamba maghala tuliyokuwa nayo na shehena ambayo tunaitarajia kuipokea yanaweza yasikidhi. Kwa hiyo katika mradi huu tutaweka pia ghala ya kuhifadhi mizigo. Bandari hii kwa muda mrefu imekuwa ikitumika na tumekuwa tuna changamoto ya namna ya shehena zinavyofika bandarini kwa sababu barabara ilikuwa ni changamoto, lakini naona jitihada za serikali tumepita kwenye hiyo barabara, tunafikiri hivi punde hilo tatizo litakuwa limekamilika, limekwisha, kwa sababu barabara inatengenezwa kwa kasi mno, na tunatarajia baada ya kukamilika kwa barabara hii kutoka Sumbawanga au tuseme kutoka Kalambo mpaka hapa kipande ambacho kimebaki, tutapata shehena ya kutosha. Kwa sasa hivi tunahudumia takriban tani 20,000 kwa mwaka katika bandari ya Kasanga, lakini tunatarajia baada ya uboreshaji wa gati hizi na mradi unaofanywa na mamlaka ya usimamizi wa bandari, lakini na kukamilika kwa barabara hii, tunaweza tukaongeza shehena ya mzigo kutoka hizo tani 20,000 mpaka kufikia tani 100,000 kwa mwaka, na kwa maana hiyo mapato yake pia tutayaongeza mara tano kutoka yalivyo hapa sasa hivi kwa hesabu hizo. Ujenzi wa bandari tayari umeanza, na kama mkipita vizuri mtaona kuna wakandarasi hapa wanaendelea, kampuni ya Shaanxi ya China hapo nyuma wapo wameshaanza kuchimba na kazi imeshaanza. Tumeshaanza miezi miwili iliyopita, mkandarasi yuko site anaendelea na kazi ndogo ndogo, lakini pia na kufanya mobilization, lakini wako hapa na kazi zinaendelea. Ghala zetu tulizokuwa nazo hapa tuna uwezo wa kuhifadhi tani 2,000 za saruji, lakini katika utaratibu wa kuhifadhi mizigo katika bandari tuna hifadhi mizigo katika maeneo ya wazi na kuhifadhi mizigo katika maeneo yaliyofunikwa, kwa maana covered na open storage. Kwa hiyo ukiacha swala la ghala zile tulizokuwa nazo za kuhifadhi saruji, lakini bado tuna aina ya mizigo mingine tunaweza tukahifadhi katika yadi zetu kama ambavyo tumehifadhi pale makaa ya mawe, na tuna uwezo wa kuhifadhi mpaka tani 2,000 kwa wakati mmoja za makaa ya mawe.